Inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni episode nyingine ya Inbox na leo napiga story na Zuu ama Mama Steve kwa mara ya kwanza kabisa. Ni muda sijamuona akifanya interviews, ndio maana hata kipindi namuomba nataka aje kwenye show yangu, kulikuwa kuna chenga chenga nyingi, lakini finally yuko hapa leo. Mambo vipi Zuu?
Poa, mambo.
Shwari, uko vizuri?
Tuko poa.
Unapenda uitwe Zuu ama Mama Steve?
Yote.
Yote ni sawa. Kwa wasiofahamu, Zuu huyu mtoto Steve kamzaa na Barnaba. Ndo huyu ambaye amembadilisha jina sasa hivi na kupewa jina la Mama Steve. Kwa hiyo ni mzazi mwenzake na Barnaba, Barnaba Classic. Ni maisha yanaendaje Zuu?
Yako poa, namshukuru Mungu.
Huonekani sana kwenye interview kama nilivyosema. Ni kwa nini? Ama huna sababu ya kufanya interviews? Biashara pia unafanya, uhisi kama una shida ya kupromote?
Na nafanya amna. Nitapromote kwenye akaunti yangu inatosha.
Account yako ya Instagram. Una followers wangapi sasa hivi?
Kwa kweli yeah.
Wamefika 400,000 kasoro nafikiri. Ni wengi wanakutosha. Kitambo sana mimi na wewe hatujawahi kukutana mara kwa mara, zaidi tu na kufollow, naona pia Instagram na nini. Kwa inawezekana tunaonana kupitia kazi tu. Mji mkubwa huu. Maisha ya kazi na biashara, kwa mtu mwingine ambaye fahamu, unafanya kazi gani?
Mimi najihusisha na mambo ya vipodozi.
Okay. Masuala ya ngozi, unauza nini?
Yeah.
Cosmetics eh?
Yeah.
Okay. Una muda gani toka umeanza kufanya kazi?
Kama miaka 3 kama sikosei.
Miaka 3. Okay. Mwanzoni sana wakati tujaanza kushoot interview kaniambia sio mtu ambaye, yani wewe sio mzuri wa kujielezea, kwenye kuongea hauko vizuri kabisa, ndio maana unakwepa hizi interviews. Ni uko hivi hivi hata kwenye maisha ya kawaida?
Hapana, maisha ya kawaida naongea.
Au tu zikiwaka kamera ndo mambo yanabadilika?
Yeah, maisha ya kawaida naongea vizuri tu.
Okay.
Tena mwongeaji mzuri tu.
Ah, unapiga maneno sawa sawa. Okay. Kwa nini labda unafikiri unaogopa kamera? Ama ni mazoea?
Mimi nafikiri mazoea, alafu pia sina kinachonipeleka kwenye hizo kamera. Yeah.
Okay. Asante kwa kuja bwana leo kuja hapa kwenye episode yangu hii nyingine ya Inbox. Lakini mimi kuna vitu vichache nataka throwback kidogo kwa sababu nimeambia watu wewe una mtoto na Barnaba. Una mtoto mwingine baada ya Steve?
Sina.
Kwa nini hujapanga tena kupata mtoto mwingine?
Bado inshallah soon.
Steve ana miaka mingapi sasa hivi?
12.
12. Ai, sasa mchezo ameshakuwa mkubwa sana. Na naona anapiga Kiingereza sio mchezo. Nilikuwa naona Barnaba kuna siku kamposti. Yuko boarding.
Yeah.
Darasa ngapi sasa hivi?
La 7.
La 7. Ah, kwa hiyo anafanya mitihani sasa hivi. Okay. Anaishi kwa Barnaba, aishi kwako?
Yupo boarding.
Oh, sawa, lakini akirudi anarudi nyumbani wapi?
Tunagawana.
Okay. Co-parenting ama malezi haya ya kushirikiana mkiwa mmetengana yamekupatia experience gani kwenye maisha yako?
Mwanzo ilikuwa ngumu kidogo, unajua mtoto ulikuwa unamuona kama bado, yani kwenda huku kwenda huku, lakini sasa hivi naona tu sawa.
Hakukuwa na mvutano wa kwamba mimi nataka nikae na mwanangu.
Hapana. No, no. Hamna. Tulikubaliana.
Okay.
Bwana, kama ni likizo wiki 2, basi wiki kwako, wiki kwangu.
Okay.
Au kama yeye atakuwa yuko busy hayupo, mimi atakuwa kwangu. Au mimi sipo, atakuwa yuko kwake.
Okay. Kwa tunaokumbuka kipindi kile sekeseke lako na Barnaba, miaka ishapita mingi of course, Barnaba sasa hivi ameoa, wewe pia una maisha yako, uli move on. Kuna yule jamaa ulikuwa naye yule, bado mko wote? Ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano? Ama ndo maji yamemwagika?
Hatupo.
Yalimwagika. Hayazoleki tena.
Sijui kama itazoleka ila hatupo.
Mna muda gani toka mmeachana?
Miaka 2.
Ah, miaka 2. So uko single sasa hivi. Kwa miaka 2. Na uko sawa tu. Ready to mingle? Hauko tayari? Kwa nini?
Bado. Bado.
Kwa nini?
Siko tayari kuingia kwenye mahusiano.
Mahusiano yamekufundisha nini kwenye maisha?
Vitu vingi.
Kama?
Mahusiano yamenifundisha mimi kusimama kwanza, mimi kama mimi mwenyewe binafsi. Mahusiano yamenifundisha kwamba sio kila mtu utakayeondoka naye basi ndio utafika naye unapopataka wewe.
Yeah. Okay. Kipindi kile unaachana na Barnaba, kwa Barnaba niliona kama ilikuwa maumivu sana, lakini kwako labda ilikuwa fresh fresh tu kwa sababu tayari ulikuwa ushajipata kwenye ulimwengu mwingine. Hebu niambie, ulikuwa unajisikiaje ukimwona Barnaba analia kipindi kile?
Labda kwa sababu nyie mkuniona mimi wakati nalia ndio maana mmeona kwa upande wake yeye ndo maumivu yalikuwa mengi kuliko mimi, si ndio?
Okay.
Labda kwa sababu mimi nilikuwa silii kwenye mitandao, lakini nilikuwa sawa tu.
Kwenye kuonekana Okay.
Yeye akiwa analia na mimi nalia, yeye akiwa anacheka na mimi nacheka, hivyo maisha yakaendelea.
Ulilia kwa maana ya kabla ya kufikia maamuzi, wewe ndio ulimwacha, si ndio?
Ama tu mlikubaliana?
Tulikubaliana.
Mlikubaliana kuachana. Okay. So unafikiri kama mpaka leo mngekuwepo na Barnaba, ungeweza kuishi naye kwenye ndoa yani kama hivi? Maana ameoa sasa hivi. Unafikiri mngewezana kwenye ndoa?
Tungewezana.
Mm.
Tungewezana kwa sababu tayari ningekuwa nimeshavumilia yote, mabaya, mazuri, furaha, shida, kwa hiyo mpaka tunaingia kwenye ndoa ningeweza.
Yeah. Kipindi kile cha kuachana na yeye ilikuwa ni kipindi kigumu ama chepesi sana kwako? Baada ya sasa kuamua sasa nimeamua kumwacha naendelea na maisha yangu. Mtu ambaye umemzoea lakini pia mmepata mtoto na nini?
Kilikuwa kipindi kigumu kwa sababu ni mtu ambaye pia niliishi naye muda mrefu, zaidi ya miaka 9 au 10 kama sikosei.
Mm. Miaka 10. Pika pakua hiyo. Ah. Hebu niambie Barnaba alikuwa mtu gani kipindi hicho? Maana kuna vitu vingine sisi hatujui. Kipindi hicho sasa uko naye, achilia mbali Barnaba huyu ambaye tunamuona sisi huku. Maisha yalikuwaje?
Yalikuwa tofauti na ya sasa hivi kwa sababu sisi tulianza sio, yani sio huyo, yani sio, sio unanielewa, yani sio Barnaba huyo, yani ndo anakuja yani hivyo.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa mpaka kufikia huko, mpaka kufikia kuachana, mpaka sasa hivi. Yani wa sasa hivi na yule ni tofauti
Tofauti. Okay. Lakini mmepitia mengi sana pamoja.
sana.
Vitu gani vigumu ambavyo mshawahi kuvifanya kwa kushirikiana na mpaka leo unasema da, ile ni alama yangu ile. Tulipambana, tulipata kitu fulani, labda tulifanya kitu fulani.
Vingi.
Mm. Kama?
Siwezi kutaja vyote hichi hichi hichi, ila vingi. Hata kupata mtoto pia ni kitu ambacho yeah.
Okay. Oh yes, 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 yes.
Ila ni vingi sana.
Unafikiri ana mchango gani kwenye maisha yako ambao mpaka leo husahau?
Kiukweli ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu.
Mm.
Sana.
Okay.
Kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu.
Mm. Kivipi? Kuna namna amekufungulia dunia, kuna vitu ulikuwa huna, umevipata kupitia yeye kama
Yeah. Vingi. Yaani kwani mimi ni maarufu?
umaarufu pia. Ah, unajulikana Zuu, nani asiyekujua bwana?
Mimi sio maarufu.
Eh,
Yaani Bini ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu sana.
unamuita B. Okay. Eh,
Yaani ana mchango mkubwa sana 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 sana.
okay.
Yaani nikianza kusema hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi sitamaliza.
Mm.
Lakini ana mchango mkubwa mno mno.
Okay.
Mpaka sasa hivi bado naendelea kuwa.
Okay. Nakumbuka Faiza kipindi Sugu anaoa alilia sana. Wewe siku nasikia Barnaba anafunga ndoa ulijisikiaje?
Kiukweli sikulia kwa sababu
Mm.
toka naenda kubadilisha dini alinitaarifu.
Mm. Alikwambia?
Ya.
Okay.
Anaoa alinitaarifu. Shughuli alinitaarifu.
Mm.
Kwa hiyo sikuumia
Kwa hiyo kiufupi ni kama mshikaji, kwa hiyo kuna vitu vingi sana mnaongea.
sana.
Ah.
Yaani hata stress zangu za mapenzi muda mwingine huwa namshirikisha.
Yaani mambo yako ya mapenzi unamshirikisha Barnaba? Anakushauri?
Ananishauri.
Kwa nini uko comfortable kumshirikisha mtu ambaye tayari mshaachana lakini pia ana familia nyingine sasa hivi?
Kwa sababu na tumekuwa kama marafiki.
Mm.
Kwa niko free sana kumshirikisha vitu vyangu. Bwana kuna 1 2 3 hapa inakuwaje? Aya, hii sio sawa, fanya hii hivi hivi hivyo. Na hata yeye ananishirikisha.
Okay.
Bwana hapa kuna hili na hili nifanye vipi? Hivi. Kwa sababu si tuna mtoto najua.
Eh,
Kwa hiyo anguko lake ni anguko langu.
kweli.
Anguko langu ni anguko lake. Akisimama mtoto wangu atasimama na mimi pia nitasimama.
Wote mmesimama. Mm. Okay. Na mkewe RAYA mnazungumza ama hamko karibu kabisa?
Tunazungumza.
Oh, ni mshikaji yani mambo fresh kabisa.
Kuna shida mtoto atapiga simu, kuna shida hivyo yani simpati baba Steve nitampigia yeye.
Mm.
Bwana kuna hii na hii utafikisha salamu poa hivyo.
Okay. Unafikiri kwa nini kwenu imekuwa rahisi kuweza kushirikiana kama hivi? Unajua kwa watu wengine ambao wameachana, tena kama wewe na maisha yako, yeye sasa hivi ameoa, ingekuwa ni vurumai, yani kuna mvutano ingekuwa mingi sana. Lakini kwako wewe na yeye mambo yako smooth, kwa unavyoeleza ni kama hakuna shida. Kwa nini unafikiri kwenu imewezekana? Ni kwamba kwa sababu tu mlikuwa na hiyo?
Labda kukubali, yani kwamba ku move on mimi nafikiri.
Mm. Okay.
Yaani kwamba mimi hapa nishamaliza, natakiwa niende na maisha mengine.
Mm. Okay. Hukuhudhuria kwenye ndoa yake lakini?
Sikuwepo.
Ah, ulikuwa umesafiri?
Ila ningeenda.
Ungeenda? Kabisa.
Kwani siende? Sasa hatuna shida.
Usingekanyaga gauni la mkewe.
Hapana, Tena huenda mimi ndo ningeshika ile gauni kuingia naye ndani.
Eh? Kuna hizo story kwamba unajua watu wengine wanasema wivu, mtu kakanyaga gauni la mke wa ex wake bwana.
Hapana.
Okay. Kwa hiyo kiroho safi kabisa Zuu, ushasahau hayo maisha.
Kabisa kabisa kabisa.
Okay. Kitu gani ambacho unafikiri huwezi kabisa kumshirikisha Barnaba hata kikutokee? Kama unavyosema mnazungumza mambo mengine, mambo gani ambayo huwezi kumshirikisha?
Kitu ambacho siwezi kumshirikisha.
Mm. Kuna mambo binafsi ambayo unafikiri huwezi kumwambia kabisa yeye yanayokuhusu wewe. Au mipaka yenu kwenye kushirikishana ikoje?
Kitu ambacho siwezi kumshirikisha.
Mm.
Hamna.
Hakuna. Chochote utamwambia. Ulivyoacha pia ulimwambia? Penzi lilivyovunjika ulimwambia?
Tena alicheka balaa.
Eh?
Alicheka balaa. Akaambia nilijua tu.
Hamtafika mbali.
Ya, nilimwambia nataka kutoka kwenye haya mahusiano.
Okay.
Akaniambia kabla hujatoka kwanza hebu tuonane, mniambie kuna shida gani.
Nini kimetokea?
Kwa hiyo nilienda kaona naye, nikakaa naye chini, nikamuelezea 1 2 3. Akaniambia sawa, utachoamua niko nyuma yako.
Mm. Na unafikiri nini kilisababisha nyinyi mkaachana na huyu jamaa?
Huyo
Huyu wa mwisho ambaye alikutoa wewe kwa Barnaba.
nani hakunitoa, nitoka mwenyewe ya.
Ah, uliondoka mwenyewe. Okay, sawa. Baada ya yeye kuchukua nafasi ya Barnaba sasa, ehe. Nini kilifanya kimefanya mkaachana?
Nafikiri tu kuna vitu hatukuwa tunaenda sawa.
Mm. Mmedumu kwa miaka mingapi? Toka 2014.
2014 mpaka kama miaka 7 hivi au 8.
Miaka 7. Hiyo mlikuwa mnaishi wote?
Hapana, mimi naishi kwangu, yeye kwake.
Ah, okay, kila mtu anakaa kwake. Okay.
Tulivyoana ndo tukakaa miaka 2 nafikiri kwenye ndoa.
Mm. Okay. Barnaba kama unavyosema alicheka, na Barnaba anajua ni mcheshi sana. Kwa unavyoongea na najaribu tu kupata picha hiyo siku ilikuwaje. Unafikiri kicheko chake kilikuwa ni kwa furaha kwamba huyu jamaa alijiona amepata, afu naye kapigwa chini, ama kicheko chake unakitafsiri vipi?
Ndo hivyo hivyo. Ndo hivyo hivyo.
Eh. Okay. So unafikiri uko comfortable unaweza ukaenda kwake labda uko na mkeo mkakaa mkazungumza na nini?
Na hiyo sijai kufanya.
Au hujawahi kwenda kwake?
Lakini kama naweza kwenda kumshusha mtoto, naweza nakifika mpaka getini, nampigia simu iza RAYA au yeye.
Mm. Namba ya RAYA unayo yani?
Yeah.
Okay.
Nayo.
Nice. So, show yangu mimi mara nyingi huwa tunaangalia pia mtandaoni unasumbuliwaje RAYA. Na kwa sababu tayari ni mtoto wa kike, obviously tunafahamu kuna usumbufu kwa wanaume na nini. Hebu niambie DM yako inasemaje? Maisha ya DM yakoje kwa upande wako? Shusha pumzi. Anahitaji maji kidogo.
Kusumbuliwa kwa mtoto wa kike ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo DM zipo.
Mm.
Sometimes najibu, sometimes sijibu, ila zipo.
Ili mtu ajibiwe DM yake, unazingatia nini yani?
Maongezi yake alokuja nayo.
Okay. DM za mambo vipi unazikaushia? Yaani mambo afu aendelee. Mambo vipi anasubiri ujibu ndo muendelee. Hutaki hizo.
Hizo sijibu.
Kwa mtu aeleze shida yake kabisa.
Ndo nitafungua.
Okay. Okay.
Lakini Zuu mambo, Zuu sijui umependeza, Zuu unakaa wapi, Zuu dia, hizo sijibu.
Mm. Nakaa wapi nataka kwenda kufungua geti?
Ila umeona, lakini Zuu mambo poa bwana, 1 2 3 4.
Eh?
Tunaweza tuka hiyo okay, naweza nikakaa nikajibu.
Mm. Ushawahi kupata DM mtu anakutumia DM achoki yani hata kama usipojibu anaendelea kutuma tu.
Na yupo mtu.
Ah.
Tena siku ninakuja kufungua DM yake
Amekusumbuka. Ah.
nakuta anani DM kama sio sikosei miaka kama 3 au 4.
Mfululizo.
Ni yeye anani DM.
Hajawahi kuchoka. Anaandika nini? Mambo vipi, mambo vipi? Salamu tu kila siku.
Yaani kila siku anasalimia.
Kwa nini usimhurumie?
Birthday zangu ananiwishi. Ano sasa sinakuwa sifungui, kwa hiyo siku nikija nikikaa ndo naanza kupitia. Kwa hiyo nikishuka chini ndo naona huyu ameanza kuni DM muda mrefu hivi.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ulimjibu.
Nilimjibu.
Atakuwa akasemaje?
Na akaniambia nimeanza kuku-DM miaka mingi.
Eh.
Yaani ndo unanijibu. Na mimi nilikuwa sifungui.
Sababu kuDM na kukubali na kupenda. Ama alisemaje?
Ndio hivyo hivyo, kuna nini kingine?
Okay. So baada hapo conversation waga zinaendelea ama ndo unampotezea?
Na sikuendelea. Tuliishia tu hapo basi. Unatokea wapi, nchi gani, nchi hivyo.
Okay. Hauna mpango wa kupata mtoto tena?
Ninaye mpango wa kupata mtoto.
Unaye? Ah, mpango unaye, unao.
Ninao mpango.
Okay, unafikiri baada ya muda gani utamletea Steve mdogo wake?
Inshallah hata mwakani.
Hata mwakani. Unawaza siku moja kuja kuolewa? Okay.
Nawaza kwamba nitaishi hivi bila ndoa.
Ah, sijui kuna wengine wanasema hawapendi kuolewa.
No. Nitakuja nitaolewa.
Aina gani ya unataka mumeo awaje? Nani ana sifa za kuwa mumeo? Mwenye sifa zipi zinamfanya mtu awe mume wako? Mm. Unaangalia nini?
Sasa sikia mtu atakuja kudie mimi ninazo hizo sifa.
Ah, sasa hamna, sasa ni wewe sana uamuzi wako, ukikubali ni wewe sasa. Lakini wewe kitu gani ambacho unakizingatia mpaka mtu useme kwamba huyu namuona anaweza kuja kuwa mume wangu? Kuvaa, heshima.
Nitaje no. Mimi nafikiri heshima,
Mm.
mtu ambaye atanijali mimi, mtoto wangu, familia yangu.
Okay.
Kujali sio lazima apeleke vitu kweli, lakini kuna ile unajua kabisa ni huyu anajali familia yangu.
Mm.
Dini.
Wewe ni Muislamu?
Yeah.
Okay.
Angalia sana dini.
Okay. Lazima awe Muislamu pia. Akitaka kubadili kama Barnaba alivyofanya ni sawa.
Sawa.
Okay. Akiwa na watoto?
Sawa.
Perfect. Mlevi?
Hapana. Mlevi hapana.
So watu watungi wataki kabisa.
Kuna mlevi afu kuna mnywaji.
Okay.
Ila mlevi hapana.
Wewe unakunywa?
Naonja.
Naonja. Mara moja moja unashtua.
Yeah.
Ushawahi kunywa ukalewa?
Hapana.
Kweli?
Yaani niliwe kwamba sijitambui?
Ah, kuna kulewa unajitambua lakini umelewa.
Hapana.
Mm. Unafikiri kwa kichwa chako unavyokiona unafikiri siku ukiwaka itakuwa
Ai, ai, ai. Balaa.
utafanya nini? Yaani unafikiri
Nitafanya vitu ambavyo sijawahi kufanya.
okay. Ah. Unapika mwenyewe vitu vyako unafanya mwenyewe.
Kila kitu nafanya mwenyewe.
Wewe sio slay queen.
Nikiwa nyumbani.
Mm. Ufanya hauna mtu wa kazi wa ndani.
Kwanza mimi dada kwangu apiki. Ninaye ila hawezi kupika kwangu.
Mhm.
Napika mwenyewe.
Okay. Kwa nini hupendi kupikiwa?
Sipendi tu, sijui labda kwa sababu tumekuwa kwenye mazingira ambayo lazima upike. Yaani naenda shule, rudi muda unaotaka, lakini kupika lazima upike.
Upike. Mm.
Kwa hiyo mimi napika mwenyewe kabisa.
Okay. Chakula gani unapendelea kula Zuu?
Mimi napenda kula ugali, mrenda, samaki.
Ndio vitu vyako pendwa.
Hicho ndio chakula changu ninachopenda.
Okay. Na tukija leo nyumbani kwako unatupikia ugali kwa passion, kwa mahaba, kwa sababu ugali ndio unao. Okay. Naona una tattoo kwenye mwili wako. Ziko ngapi?
Tano.
5. Zote zina tafsiri hizo. I mean zina maana.
Hamna zingine hazina maana, ujana tu.
Umechora tu ujana. Unatamani siku kuja kuzifuta ama ni una enjoy kuziwepo kwenye mwili wako? Kuna watu kama huzitamani.
Sitamani. Yaani kwamba najutia kwa nini nimezichora, hapana.
Ulizichora. Okay. Ni sawa tu. Hiyo mkononi nayo ni pambo tu ama haina tafsiri yoyote?
Pambo tu.
Pambo. Okay. Naziona mbili tu, na tatu mguuni. Hizo mbili ziko wapi?
Mgongoni. Huku mtoto, huku
Kwenye bega? Mtoto Steve. Okay. Umemwandika jina ama ni Okay.
ni jina.
Okay. Kuna utata sana inavyotokea kwenye masuala ya majina. Kwa mfano Barnaba yeye alikuwa ni Mkristo. Mtoto akampa jina la Steve. Kwa hiyo ilikuwa ngumu hiyo ama ilikuwa easy tu? Kwa sababu ni baba ndo mwenye mtoto mwenye nguvu na nini.
Sasa sisi ilikuwa hivi,
Mm.
mtoto alivyozaliwa hatukupanga kwanza kumpa Steve.
Mm. Okay.
Baada ya Kanumba kufa ndo
Oh.
Wakaamua kumpa hilo jina Steve.
Oh.
Lakini sisi Kiislamu wanasema kama hujaolewa mtoto ni wa mama.
Okay.
Kwa mimi kipindi kile nilikuwa sijaolewa, kwa mtoto alikuwa kwangu, kwa nilimpa jina la Kiislamu na nikamwazinia Kiislamu.
Mm.
Kwa huku wakawa wanamuita Steve, lakini huku tunamuita sisi jina ambalo tumempa sisi
Jina la Kiislamu ni jina gani ulimpa?
Musa
Kwa anaitwa Musa. Shuleni anatumia jina gani?
Steve.
Steve. So Musa ni wewe unamuita sasa, hakuna mtu mwingine anamuita Musa.
Sisi wote tunamuita, hadi babake anamuita hivyo.
Anamuita Musa. Na yeye amelizoea hilo jina.
Na yeye analijua. Na hata ikitokea sasa hivi amedondoka, ni tunamzika kwa hilo jina.
Mm. Jina la Musa. Sasa inakuwaje wakati kwenye vyeti ameandikwa Steve?
Tutabadilisha.
Na kwa sababu sasa hivi babake ni Muislamu, si ndio?
Ya, kwa tutabadilisha.
Okay.
Sababu mtoto hajawahi kufanyiwa chochote kinahusiana na Ukristo, hajawahi kufanyiwa.
Hajawahi kwenda mambo ya kipaimara sijui vitu gani.
Sijui kubatizwa, sijui kufanya nini, hajawahi.
Ila amesoma dini ya Kiislamu.
Chuo anasoma kama kawaida na tulimwazinia kama kawaida kwa Uislamu.
Oh. So, umesema kwamba kwa sababu ya Kanumba ndo mlimpa mtoto wenu jina la Steve. Kwa nini?
Babake
Baba yake alikuwa anampenda sana Kanumba.
kwa kweli sijui, lakini ilitokea tu kwamba ile Barnaba kupata mtoto na huku Steve kafa, kwa nini jina hilo asipewe hivyo?
Oh.
Wakampa siku moja.
Alizaliwa kipindi ambacho Kanumba ndo ametoka kufariki. Ah, okay, Kanumba anafariki, Steve anazaliwa. Wewe uliona ni sawa akipewa jina la Steve ni Kanumba?
Kwa kipindi kile sijui nilikuwa sifikirii, yaani unajua ile kwamba niliona tu sawa, lakini tulivyorudi nyumbani nikawaambia, kwa sababu sisi mtoto anavyozaliwa
Mm. Okay. Mm.
unapomwazinia ndio hiyo dini yake hapo hapo anayokuwa nayo.
Mm. Okay.
Kwa kama huko baadaye atakuja kubadilisha sijui kuwa Mkristo ni yeye huko huko, lakini sisi pale tunahesabu ni mwe. Kwa hiyo tukampa jina la Kiislamu, tukafanya vitu vyote vya Kiislamu. Huko nje ndio hivyo Steve, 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 Steve.
Okay. Aisee, noma, ni kitu ambacho sijui kama ulishawahi kusema, mimi nilikuwa sijui kabisa hiyo.
Ndio hivyo hivyo.
Wow. So, una wish kuwa na watoto wangapi? Maana wanasema mtoto fresh hata mwakani poa tu.
Watatu.
Watatu mwisho. Kwa bado wawili tayari. Kwa sababu mmoja yupo. Ah, wa kike vipi utamani?
Natamani sana. Sana.
Eh? Wewe uogopi kwa sababu wanasema watoto wa kike ni watoto wa baba. Sometimes wanawake wengine wanaogopa competition. Baba anahamisha mahaba kwa mtoto wa kike.
Mimi natamani mtoto wa kike.
Okay. Mwa mnavaliana nini sometimes vinguo, mambo kama haya.
Ila natamani nizae wa kike nimalize na wa kiume.
Okay. Oh.
Au nikipata wa kike anaweza pia wakawa wawili, sio mbaya.
Mhm. Familia yako iko wapi na asili yako ni wapi wewe?
Familia yangu iko mimi hapa Dar, Mtwara.
Asili yako ni Dar hapa hapa. Mtwara. Wewe Makonde? Makonde? Ah. Okay. Ushawahi kwenda Mtwara unapiga Kimakonde ama ukijui kabisa?
Naongea, nasikia.
Mnasalimianaje?
Lakini sio sana.
Mnasalimianaje? Okay, salamu lakini unajua.
Salamu.
Ukichapia Harmonize anakuona, kwa hiyo Konde Boy atakusahihisha.
Salamu najua.
Mnasalimianaje?
Janelo.
Janelo, hiyo ndio asubuhi
Aza leo.
au za leo. Okay. Kwa hiyo ukienda Umakondeni hawakuteti wewe.
Nasikia.
Okay. Waambie watu bwana, biashara yako inapatikana wapi, wanakupataje na vitu kama hivyo.
Okay, biashara yangu kwanza mimi na akaunti ya biashara.
Mm.
Pia soon tutawapa location ya kupatikana hiyo biashara kwa sababu ndo tunamalizia marekebisho ya ofisi yetu.
Mm.
Insha Allah.
Okay.
Nitawapostia kwenye Instagram.
Okay. Bwana anaitwa Zumela.
Zuna Mela.
Hebu tamka jina lako lote.
Zuna Mela.
Namela. Okay, so ndio hilo jina ambalo lipo kwenye kitambulisho pia. I mean jina lako lote.
Mbele tu inabadilika kidogo huku, nyuma ndio hilo hilo.
Instagram ni swaga zile umeweka kidogo. Okay. Bwana anaitwa Zuu, mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ilikuwa ni Inbox. Thank you so much for watching. See you guys next time.